Katika uendelezaji wa kampeni ya upandaji miti katika mkoa wa Singida chini ya taasisi isiyokuwa ya kiserikali ya TAA inayoongozwa na mkurugenzi mtendaji Suphian Juma Nkuwi, hii leo miti 700 imepandwa katika shule ya sekondari Masinda, halmashauri ya Ikungi mkoani Singida. Na huu ndio msingi na lengo la kampeni hii ya upandaji miti katika mkoa wa Singida.
Kampeni hii msingi wake ni kumuunga mkono mwanamazingira namba moja duniani, mama yetu kipenzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan katika utunzaji wa mazingira. Leo tuko katika wilaya ya Ikungi katika tarafa ya Ihanja katika shule ya Masinda ambapo tutapanda miti 700. Tunafahamu mkoa wetu wa Singida unafahamika kwa ukame. Ukiambiwa mention semi-arid areas au semi-arid regions in Tanzania, nadhani Singida hauwezi ukaikosa. Sasa hiyo sio sifa nzuri. Nichukue nafasi hii pia kumshukuru mbunge wetu Mheshimiwa Elibariki Kingu. Nyakati tofauti tumeona anapambana kuhakikisha kwamba mazingira yanatunzwa katika jimbo letu la Singida Magharibi. Bahati mbaya tu amepata dharura, ameenda Dodoma kwenye vikao vya kiserikali. Kwa hiyo ikabidi amwachie nafasi mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kaka yangu Mikael Kapakapa. Kwa hiyo popote alipo kaka yangu Elibariki Kingu, namshukuru sana, nampongeza sana, na naomba iwe chachu kwa wabunge wote Singida na Tanzania kumuiga katika mapambano ya kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi. Mgeni rasmi hapa Mheshimiwa Mikael Kapakapa, huyu ndio serikali yenyewe. Huyu ndio chama ambacho kinaongoza nini? Shukuru sana na nafurahi sana kuja hapa.
Na huyu ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Ikungi mkoani Singida, akiwatia moyo uongozi wa shule hiyo na kuwaambia nje na manufaa wanayotarajia kuna siku watanufaika fedha na uvunaji wa hewa ukaa kutokana na miti hiyo.
Ndugu mkurugenzi wa TAA, nichukue nafasi hii kwanza kukupongeza wewe binafsi kwa kazi kubwa unayoifanya ndani ya mkoa wa Singida. Nimekuwa nikifuatilia sana matukio haya kupitia mitandao. Nimeona jitihada za kuikomboa Singida kuwa ya kijani inawezekana, umekuwa mstari wa mbele sana. Lakini kipekee Mheshimiwa Rais, Rais ni kinara mkuu kwenye jambo hili. Mheshimiwa Rais kila anavyokuwa kwenye vikao vyake, kwenye mikutano yake yote, anatuhimiza tupande miti na tutunze mazingira na vyanzo vya maji. Lakini mshukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Singida Magharibi Elibariki Kingu. Zoezi hili toka alipopata taarifa hii alikuwa akiniambia kwamba lazima nikapande miti Masinda, ninajua umuhimu wa miti. Lakini leo kwa udharura amekwenda Dodoma kwenye vikao mbalimbali, akaona sio jambo hili dogo, utakwenda kuniwakilisha mkuu wangu wa kazi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, twende Masinda, nenda Masinda ukaniwakilisha. Na kwa sababu na mimi nafahamu umuhimu wa miti na nafahamu umuhimu wa mazingira, nikaona ni vyema nije niungane na ninyi. Kwa hiyo jambo hili si dogo. Niwaombe sana wale tunawachia dhamana hii sasa ya miti, nendeni mkaimalishe, hasa kuiponyesha. Na hii ni kuambieni kwa dunia tunavyokwenda, iko kipindi mtaingia kwenye mashirika yanayodhamini miti hii na kutoa fedha kwa ajili ya hewa ya ukaa.
Walimu wa shule hii ya sekondari Masinda pamoja na wanafunzi wa shule wanaweka nadhiri ya kuilinda na kuikuza miti hiyo.
Tunategemea itakuwa na tija kiuchumi, kijamii, lakini pia na kwa masuala ya kiafya. Tumekwisha kuwapa maelekezo kwamba wahakikishe miti yote inakuwa, na hii ni uzalendo katika masuala yote ya misitu, na tumewaelekeza na wote wamerespondi vizuri kwamba wataitunza miti. Kila mtu atakuwa na mti wa kwake wa kutunza. Tuna wanafunzi takriban 730 na miti iliyokuja ni 700. Kwa hiyo tunaamini kila mmoja atakuwa na mti ambao anaweza kwenda nao kwa msimu wote huu mpaka baadaye ambapo tutapata mavuno ya miti hii.
Hii miti tumeipata kwenye shule yetu itatufaa katika matumizi mengi sana. Tutanufaika, kuna miti ya matunda, tutapata matunda, tutapata vivuli, lakini hatimaye baadaye tutapata mbao. Na hii miti ambayo tumeipanda hapa shuleni kwetu, mimi naahidi kwamba tutaisimamia, tutaitunza mpaka hapo itakapozaa matunda.
Tangu tulipokuja hapa shule hii ya Masinda, tulikuta mazingira yanapendeza, yanavutia, miti mingi ya vivuli, ya matunda na kadhalika.
Pia tunazidi kushukuru mnavyozidi kutuongezea miti, nasi tunazidi kufarijika. Pia sisi huwa tuna kauli mbiu tunasema kwamba masomo yangu mti wangu, mitihani yangu mti wangu, kumaliza kwangu mti wangu. Na hiyo ndio kauli yetu mbiu.
Na ninaahidi ya kwamba nitaitunza hii miti mpaka pale nitakapomaliza shule, na nitahakikisha kwamba tutakuwa ni mfano bora katika wilaya yetu ya Ikungi, na tutahakikisha kwamba hii miti iliyoleta hapa siku ya leo tutaweza kuitunza na itaweza kukua katika hali nzuri na itapata maji kwa hali ya juu.